Sasa mapitio ya magazeti asubuhi, na kwa magazeti ambayo yametufikia studio, na gazeti la Mwananchi na gazeti la Dimba, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Okay, mimi na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe na katika michezo na gazeti Championi.
Nikamate gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili ni Membe afunguka Tundu Lissu kupoteza ubunge, asema akiamua kwenda mahakamani atapata haki yake. Kizungumkuti cha safari ya mgombea binafsi, Mkapa aishukia TCU, aitaka ifanye kazi yake. Mzamiaji KQ alivyodondoka kutoka angani. Miradi 6 ya DAWASA kumaliza kero ya maji da. Kongo Dasti, wale wazee wa Kongo Dasti yatikisa wanaume, madaktari watoa tahadhari kuhusiana na hiyo Kongo Dasti. Habari picha ni waziri wa zamani wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana. Anadaiwa kutekwa nchini apatikana Kenya. Kenyatta amtumia ujumbe JPM sakata la Jaguar. Na ukurasa wa mwisho ni michezo. Star wapewa mchongo Misri. Simba ya nasa kifaa Mazembe, Gadiel mtegoni. Namna ambavyo Star imepewa mchongo Misri ni katika michuano ambayo inaendelea huko nchini Misri, michuano ya AFCON ambapo Star tayari imeshafungwa magoli 3 na hivyo imenyanyua virago vyake kwa ajili ya kurudi hapa nchini, wao pamoja na Harambee Stars, timu ya nchini Kenya, ambapo wao walifungwa na Senegal goli 3-0. Hilo ni gazeti la Mwananchi, na muonekano wa gazeti hili la Mwananchi, muonekano wake ni huu hapa, ukurasa wa kwanza gazeti hili, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa juu umeandika Samia anasema 2020 viwanda kutoa asilimia 40 za ajira, ukurasa wa 21. Mbarawa afichua ufisadi miradi ya maji nchini, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Na Lugola abaini wizi wa mali NIDA, ukurasa wa 2. Kenyatta atuma salamu za JPM sakata la Jaguar, ukurasa wa 2. Na katika habari picha akionekana makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akikabidhi tuzo kwa naibu kamishna wa magereza John Masunga kutokana na jeshi hilo kutoa nafasi ya kwanza ya jumla katika maonyesho Sabasaba Dar es Salaam hapo jana. Suma JKT walishika nafasi ya pili na mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi VETA ilishika nafasi ya tatu. Msajili hazina avuka lengo makusanyo ya gawio, ukurasa wa pili unaandika hivyo. Na ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo, Makonda kuipokea Stars kesho, Uganda yanogewa AFCON, ukurasa wa 23, na Fountain Gate wamfurahisha Mwakyembe, ukurasa wa 22. Stars yarudi kujipanga upya, ukurasa wa mwisho umeandika hivyo. Hili ni gazeti la Habari Leo na muonekano wa mbele wa gazeti hili uko hivi na ukurasa wake wa michezo likionekana namna hiyo.
Nikamate gazeti la Dimba, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na habari kubwa hapa, Okwi Mane hapatoshi 16 bora AFCON. Usajili Simba 2019-2020 wavuja. Okwi ajibu Kahata Bwalya Walusimbi ndani ya nyumba. Pogba hana mpango kabisa wa kurudi. Majembe Yanga, majembe yaanza kutua Yanga Sport Club. Jeshi la usajili Azam lahamia Kigali Rwanda. Wababe ligi watua kwa Gambiana FC. Mabeki Yanga wakinukisha AFCON. Taifa Star kutua nchini kesho. Ukurasa wa mwisho kivuruge. Pogba hana mpango kabisa wa kurudi, wenzake waanza kujifua Man United. Okwi Mane hapatoshi 16 bora AFCON. Hilo ni gazeti la Dimba, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na huu ndio muonekano wa gazeti hili, ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumatano ya leo limeandika familia ya anika mambo mazito, ni ya Tundu Lissu yabainisha kutuma barua 11 ofisi ya bunge, mwenyewe afunguka, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Samia akemea Tanzania kuwa dampo bidhaa feki, ukurasa wa pili. Na Yaliyomo ukurasa wa 3, mapya kesi ya Membe dhidi ya Cyprian Musiba. Ukurasa wa 4, bilioni 114 kuzalisha maji Dar na Pwani. Na ukurasa wa 26 anaandika aliyedaiwa kutekwa Dar akutwa Mombasa. Ni mfanyabiashara wa Kenya Raphael Ongangi anadaiwa kutekwa nyara. Mdandia ndege akutwa amekufa, ukurasa wa 25. Na Kenyatta mtumia JPM ujumbe kauli ya Jaguar. Katika habari picha ikionekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipokea ujumbe maalum wa Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya kwa niaba ya Rais John Magufuli kutoka kwa balozi wa Kenya nchini Dani Kazungu jijini Dar es Salaam hapo jana. Na Pius Msekwa aeleza misumari ya siri iliyoshikilia muungano, ukurasa wa 13. Na ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Nipashe, Amunike afunguka Stars kuaga AFCON. Na Simba SC anasa winga teleza Oku ya Goma ni aliyebeba ubingwa wa CAF na kucheza klabu bingwa duniani akiwa na TP Mazembe. Arsenal yamfuata Zaha na ofa kiduchu, kurasa 30 umeandika hiki kivo, na hizo ndo dondoo za habari za michezo zilizoko katika gazeti la Nipashe. Muonekano wa gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa juu kwa hivyo, na ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo.
Mkononi nilikuwa na gazeti la Dimba mahususi kabisa kwa habari za michezo, hali kadhalika nilikuwa na gazeti la Mwananchi, na ndio magazeti ambayo kwa upande wangu nimeweza kuyapitia.
Gazeti Championi na ni gazeti la michezo, nami nakamilisha nalo mapitio ya magazeti. Imeandika Kahata rasmi Simba kule wa Brazil, hapa Kagere, mbona mtakoma? Mkongo wa Mazembe naye asaini mwaka mmoja, na wa Brazil wa Simba wapiga tizi saa 2 da. Taifa Stars yapewe bilioni 1 kutua kesho. Yanga rasmi kumwachia Gadiel Simba, na majembe mapya Yanga yaanza kutua da. Ukurasa wa mwisho gazeti la Champion unasema baba wa Neymar atua Barcelona, na dau la Arsenal kwa Zaha la kataliwa. Ings wa Liverpool atua Southampton. Hili ni gazeti la Champion mahsus kwa ajili ya michezo, katika ukurasa wake wa juu ukionekana hivyo na ukurasa wake wa mwisho ukionekana namna hiyo.
Tunahitimisha mapitio ya magazeti asubuhi hii, na haya ndio magazeti yaliyotufikia asubuhi. Kwa nukta hii niweze kumruhusu mwenzangu Sofia Kilumanga kwa ajili ya mapumziko, nami nipumzike kidogo, kisha nitarejea katika mchaka mchaka wa asubuhi na itakuwa sehemu ya kwanza ya mada asubuhi hii.